Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, Swiratwa Online TV. Tuko na shekhe ama ustazi, mimi napenda kumuita Ustazi Shafi. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi, hasa kuhusiana na mambo haya ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu, lakini tunasema tunapeleka maambukizi mema ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa kusalimiana pale ambapo tunapokutana sisi Waislamu. Salamu alaikum mwalimu.
Wa salatu wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, habari za siku.
Alhamdulillah, nashukuru pia kuweza kukutana na wewe tena.
Karibu sana, karibu sana.
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona hapo tumepeleka maambukizi mema kabisa ya kuweza kumsalimia daktari leo shekhe ama Ustazi Shafi. Leo tuna mjadala huu ambao unaendelea katika mitandao hasa kuhusiana na ama wengi wanaita shekhe, lakini wengine wakaenda mbali wanasema labda akawa katika hali tofauti. Sasa wengine wameweka utofauti kutokana na mavazi ambayo amevaa na mengi amezungumza kuhusiana na upande wa kwamba anasema kwamba Yesu ni Mungu, lakini tukasema hapana, tuko na Ustazi Shafi ambaye hawezi kutufafanulia. Tuna maswali zaidi ya matatu ambayo katika ufafanuzi wa maneno yake tunataka tufahamu, ili Waislamu wale ambao wasiokielewa hiki, je, wanatakiwa waishi vipi? Mwalimu, swali la kwanza anazungumzia kwamba Yesu ambaye kwetu huko tunamuita Nabii Isa, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashuhudia ya kwamba Yesu ndiye atakayekuja kuhukumu watu
Na sasa tutaenda kuangalia hadithi katika kitabu kile cha Sahihi al-Bukhari 103 hadithi 3448. Anasema hivi: Mtume Muhammad akiuambia umma wake anasema, naapa kwake ambaye roho yangu i mikononi mwake, hakika Yesu mwana wa Mariam karibuni atashuka miongoni mwenu na atawahukumu watu kama mtawala mwenye haki.
kama mtawala mwenye haki. Sasa je, Yesu anaweza kuhukumu au ana sifa ya kuumba?
Sasa alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza niseme hadithi ipo sawa kwamba Nabii Isa alayhi salam ama Yesu atakuja, lakini ujaji wake ni dalili moja ya kiyama kwa mujibu wa 43:61 Qur'ani, wa innahu la ilmu saa, kwamba kujaji wa Nabii Isa duniani ndiyo dalili ya kiyama.
Ndio.
Na Nabii Isa anakuja duniani katika zama za mwisho. Kwanza ieleweke, haji siku ya kiyama. Huyu bwana yeye anazungumzia siku ya kiyama, lakini ujaji wa Nabii Isa sio ya kiyama.
Sawa sawa.
Ujaji wa Nabii Isa ni dalili za mwisho wa dunia kwamba kiyama kinakaribia.
Karibia. Sawa sawa.
Kuna vitu kiyama na kuna kukaribia kwa kiyama.
Kiama.
Kwa hiyo dalili ya kujua kwamba dunia imefika mwisho, kiyama kinakaribia, ni ujaji wa Nabii Isa alayhi salam.
Sawa sawa.
Na Nabii Isa atakuja duniani kufanya mambo mengi sana ambayo atakuja kuyafanya. Moja, kupambana na Masihi Dajjali. Zama za mwisho kuna kiumbe kitakuja kinaitwa Masihi Dajjali. Masihi Dajjali atatokea mashariki, pande za mashariki, katika mji mmoja unaitwa Khurasan. Atatokea kule kwa lengo la kuja kuikandamiza dunia na kuwapotosha watu. Lakini Masihi Dajjali atatembelea miji yote duniani isipokuwa miji minne itamshinda. Itamshinda Madina, Maka, pale msikiti wa Aqsa, na watamshinda sehemu moja inaitwa Jabali Tur. Maeneo manne hatoweza kuingia. Lakini huyu atakuja kuuawa na Isa alayhi salam atapokuja katika dunia. Kwa hiyo Bwana anaelezea kwamba Yesu atakuja duniani, lakini atapokuja duniani hatokuja kwamba yeye ndiyo Mungu anakuja kuhukumu. Hapana, atakuja kufanya kazi sasa ya kumuua Masihi Dajjali. Lakini maelezo ya Bwana Mtume Muhammad anasema, anaapa kwa yule ambaye nafsi yake ipo mikononi mwake ndiye Mwenyezi Mungu, kwamba Nabii Isa atakuja duniani kuhukumu watu kama mtawala. Atakuja duniani kuhukumu watu kama mtawala.
Kama mtawala.
Alafu hili neno hukumu ndiyo lina shida. Ukizungumza hukumu haimaanishi unatia watu katika makosa. Kieleweke kwanza Kiswahili kitu hiko. Hukumu ni maamuzi. Ukisikia hukumu maanake ni maamuzi. Kwa hiyo Nabii Isa atapokuja duniani, kwa mujibu wa hadithi yeye kaikata, atafanya maamuzi. Manake atatoa hukumu kwa watu. Hadithi chini inaendelea kwa kusema atavunja vunja misalaba Na atavunja na ataua nguruwe. Huyu amalizi hadithi.
Hadithi kakatisha.
Kakatisha kati hadithi. Lakini hukumu yake atayokuja kuifanya ndiyo hiyo ya kuvunja vunja misalaba na atakuja kuua nguruwe wote. Ndiyo maneno ya hadithi ya chini ilivyo. Kwa hiyo ameamua kuikata kwamba atakuja kuhukumu. Twende kwa tafsiri yake hiyo hiyo, alafu uone kila anayehukumu kweli anakuwa Mungu.
Sawa sawa.
Wewe unadhani kila hakimu anakuwa Mungu?
No.
La, nikuulize swali tu, kila hakimu atakuwa Mungu?
Sio kweli.
Tanzania hatuna mahakimu?
Wako wengi.
Waungu sio?
Nao ni miungu.
Ni miungu. Sasa ni akili ndogo tu katika maarifa ya kujua.
Ndiyo.
Sio kila hakimu anakuwa Mungu. Ndio maana Tanzania kuna sheria, kuna mahakama. Wale mahakimu mahakamani wanatoa maamuzi yao, wanamfunga mtu, wanamwachia. Sasa kwa akili yake huyu, basi kila hakimu Mungu, basi tunaanza na miungu ya Tanzania, mahakimu wote.
Ya Tanzania.
Huu ni ujinga na akili ndogo katika dini.
Sawa sawa.
Lakini nataka nimuelezee kitu kimoja, sio kila hakimu anakuwa Mungu. Unaweza ukawa hakimu katika dunia lakini wewe usiwe Mungu. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa Mwanzo 49:16, andiko linasema Dani atahukumu Mungu.
Huyu Dani
Kwenye Biblia hiyo, mtangazaji, nakwambia. Sisomi Qur'ani, naonyesha huyu akili zake fupi. Nasoma Biblia, Dani atahukumu. Dani atahukumu Mungu.
Kwa hiyo Dani atahukumu, ina maana Mungu atahukumu.
Mungu atahukumu. Kwa hiyo Dani naye Mungu wa pili, sio? Lakini achana na hiyo, Mwanzo 14:19, kuna watu watafanya haki na hukumu kwa mujibu wa Biblia. Kuna watu watafanya haki na hukumu. Kwa hiyo nao miungu.
Na hukumu. Sawa.
Sasa hii ni akili fupi sana katika maisha. Yesu kweli atakuja kuhukumu na atavunja misalaba na ataua nguruwe wote, na ndio hukumu yake atakayoifanya kama mtawala wa haki. Hukumu duniani inafanyika. Kwa mfano, sisi Waislamu tuna kitabu cha Qur'ani, na sisi Waislamu kwamba tuna sheria. Mungu anataka tuhukumiane kupitia sheria za Kiislamu. Tukimchagua hakimu wetu akakaa pale, yule hakimu akawa anahukumu kwa sheria za Kiislamu, mzinifu atapigwa mawe ikiwa kaoa, mzinifu asioa atapigwa bakora, mwizi atakatwa mkono kwa sheria. Kile kitendo cha kukaa kuhukumu, tumuitaje Mungu? Sana hukumu watu huyu?
Kwa maneno yake kwamba atakuja kuhukumu Yesu. Ina maana je, Yesu naye ni Mungu? Na ndio swali linakuja hapa.
Ndio swali linakuja. Kwa sababu hata sisi Waislamu tukiamua tunaweka hakimu. Ndio maana anaitwa kadhi, hakimu, anahukumu mambo. Sasa kwa tafsiri yake kwamba Yesu anakuja kuhukumu watu anakuwa Mungu, ina maana na uhakimu tutakayemchagua naye atakuwa nani?
Atakuwa Mungu.
Sasa si akili ya kitoto kabisa hiyo. Yaani mimi nimekaa nimefia nimeona hakuna hata hoja ambayo yeye kaitengeneza ya maana. Lakini mfundishe katika neno hilo hilo hukumu hilo. Hilo hilo hukumu hilo. Mimi namkubalia Yesu atakuja kuhukumu. Ndo nini sasa? Kwa maana kwa tafsiri yake ni Mungu. Naomba nisome katika kitabu cha Yohana ili nimuonyeshe huyu bwana kwamba anachokisema hakijui, yani hafahamu yeye anasema nini, isipokuwa yeye anazungumza kile ambacho anahisi kwamba ni manufaa kwake, anakipatia, lakini kiukweli hajui anachokisema.
Anakipatia.
Mimi sasa namkubalia kwamba Yesu anahukumu, naenda na tafsiri na akili zake. Yesu anahukumu. Kwa hiyo akihukumu ndo nini? Yeye anasema anayehukumu ni Mungu. Dani kahukumu Mungu. Wana wa Israeli wanahukumu Mungu. Lakini ukisoma Yohana 5:30, hii nadhani ndio jibu lake linapatikana. Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Umesikia ya maneno? Anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kama
Nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Unajifunza nini?
kuna sehemu huwa anasikia na hawezi kuhukumu yeye pasi na hiyo sehemu kusikia.
Asante sana. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki. Kwa nini? Kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Allahu Akbar.
Wajifunza nini kwa maneno ya Yesu?
Huyu ni Yesu anayezungumza na katika kitabu chao cha Biblia.
Yesu anasema, na katika kitabu cha Biblia, mimi nimemkubalia Yesu anahukumu. Twende kwa akili zake za kijinga. Yesu anahukumu, akihukumu ndo nini? Mwenyewe anasema licha ya kuwa mimi na hukumu, anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu Siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka.
Ndivyo ni hukumu. Aliyempeleka.
Nani kampeleka?
Muulize tu, muulize.
Tumuulize Yesu kampeleka nani? Kweli Yesu ana hukumu, lakini hiyo hukumu hiyo anasema sio ya kwake, ni ya yule aliyefanyaje?
Aliyempeleka.
Aliyempeleka. Kwa hiyo Yesu hata akihukumu, hukumu hiyo sio ya kwake, kuna aliyempeleka. Kuna nyingine hapa 5:27, naye Mungu akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwanadamu.
Naye Mungu
akampa amri Yesu ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwanadamu.
Kwa hiyo hapa kwa mantiki ya akili yake kwamba tunaweza tukasema miungu miwili.
Miungu miwili sasa. Bwana mkubwa kweli Yesu ana hukumu, tukwambie kabisa ana hukumu, tumekubali.
Tumekubali.
Lakini mwenyewe anasema hukumu hiyo sio ya kwake, ni afanyaje? Aliyempeleka.
Aliyempeleka.
Kwa hiyo hata kama ana hukumu Bwana Yesu, hukumu hiyo anasema sio ya kwangu mimi.
Sawa sawa.
Kuna aliyenipeleka ndo ninatoa hukumu hivyo. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Hawasomi Biblia. Wallahi hawasomi Biblia.
Allahu.
Yaani hawa wanasoma zile chuki chuki tu aliyefanyaje, ndo wanachokisoma, lakini hawasomi Biblia.
Wanapita.
Wanapita tu katika Biblia.
Sawa.
Lakini vitu kama hivi hawawezi kuvijua. Lakini twende kwa Muhammad, naye ni hakimu. 4:65 Qur'an. Hakimu Muhammad.
Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad hakimu. Ngoja nikusomee 4:65. Waone sasa tutakuwa na miungu mingapi sijui kwenye dunia hii. Kama kila hakimu anakuwa Mungu, basi mtume, hata Mtume Muhammad katika 4:65 Qur'an naye ni hakimu vile vile.
Sawa sawa.
Allah anasema katika Qur'ani, katika 4:65 Qur'ani anasema maneno yafuatayo. Anasema fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Unaelewa maneno? Mungu anasema la, na hapa kwa Mola wako mlezi hawataamini mpaka wakufanye wewe kuwa hakimu.
Allahu Akbar.
Unaonaje maneno hayo? Kwa hiyo tumtafsiri Muhammad naye Ni Mungu kwa sababu Mungu kampa uhakimu.
ni Mungu. Uhakimu.
Sasa hii ni akili mbovu sana.
Sawa.
Kwa hiyo Yesu atahukumu, lakini hukumu aliyopewa na kuwa amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kampa hukumu, tena ahukumu watu.
na Allah Sawa.
Lakini swala la Yesu kuhukumu ulimwengu, Yesu alishalikataa katika Yohana 12:47. Yesu kakataa 12:47 John. Yesu anasema na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu. Maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu.
Sio kuhukumu. Kama huyu bwana anasema kwamba anakuja kuokoa wewe, kuhukumu ulimwengu.
Kuhukumu ulimwengu. Yesu akakataa bwana.
Yesu mwenyewe anakataa.
Anasema sikuja kuhukumu ulimwengu katika 12:47 Yohana. Kwa hiyo hawa watu kaka wasome Biblia hawa. Hawa watu wanafanya tu pa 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 ili wasogee mbele. Lakini hawana uwezo wa kuisoma Biblia kuielewa. Tumkubalie kwa unajua watu wengine wanafundishwa kwa akili zao. Bwana mkubwa kweli Yesu ana hukumu, lakini mwenyewe kasema hukumu hii inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hata Mathayo 19:27. Ngoja tuisome hii, kuna kitu tutapata, alafu tutawauliza jambo. Mathayo 19 mstari wa 27. Mathayo 19 mstari wa 27. Ngoja tuisome alafu kuna jambo tutajifunza. Mathayo 19 mstari wa 27. 19 27 19 hii twende mstari wa 27. Wanafunzi wake Bwana Yesu walistuka wakataka kujua kwamba wao watapata nini. Wanasema, Bwana, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Unaona walivyokuwa wajanja. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Mna mjanja huyo.
Wanamuuliza.
Wanamuuliza tutapata nini? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nyani mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Nani wanafanya hukumu?
Hawa watu Wanafunzi wake.
Wanafunzi wa Yesu. Miungu.
Kwa hiyo miungu Na Mungu. Allahu Akbar.
Hamna kitu shehe watu. Mimi unajua sometime hata ile kuniuliza uliza maswali yao nasema kwa sababu ndo najibu, kwa sababu ndo washasema jamii inaelewa vile. Lakini ukikaa chini unauliza huyu mtu hajui hata anachokisema. Hii 19:27 wanafunzi nao watahukumu. Je, nao miungu?
Watahukumu. Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, Sirata Online TV, hivyo ndivyo ambavyo Sheikh hapa amezungumza kuhusiana na swala zima. Kwanza amezungumzia hukumu yenyewe, tuielewe maana ya hukumu, la lengo zima kwamba tuweze kufunua. Sisi wengi tumekuwa na ufunuo tofauti vichwani mwetu kwamba alichozungumza yule mwamba kweli inaweza ikawa Yesu ni Mungu. Tumeona hapa, tumeona je, anaweza kuhukumu na ndo akawa Mungu, kwamba masomo yametoka. Niwaambieni tu tuendelee kusoma, tuendelee kujifunza, endelea kuwa na sisi. Sheikh, hapo tumetoka katika hukumu ambayo yeye amezungumzia.
Naam.
Sasa tuone kwa jinsi ambavyo amezungumza, je, Yesu ana sifa ya kuumba?
Tunaendelea na mada yetu ya asili ya Bwana Yesu, na tumeona ya kwamba sifa ya pekee ambayo mwanadamu hana ni uumbaji, hiyo inamhusu Mungu, na Isa ibn Maryam anayo sifa hiyo.
Kuna kitu kimoja Qur'ani imeelezea ndicho kinachowapa shida. Qur'ani ilikuwa inamuelezea Nabii Isa aliumba wanyama. Sasa kitu hiki kinawapa shida sana, na ndiyo imekuwa sababu ya kusema kwamba Yesu aliumba. Sasa nataka tuisome kwa pamoja, sawa bwana? Tukishaisoma kwa pamoja, alafu tutaelewa makusudio ni nini yaliyokusudiwa pale, na kwamba je, kweli Yesu aliumba? Hii ndio inayowapa shida. Tusome katika sura ya 3 aya ya 49. Naomba tuisome hii aya hii. Wakristo wengi ndio wanaipotosha, wanasema Yesu kwa mujibu wa Qur'ani kama hivi wanavyosema kaumba. Andiko linasema hivi: na ni mtume kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu wa rasulan ila bani Israeli, ni mtume kwa wana wa Israeli. Aliwaambia wana wa Israeli, mimi nimekujieni na ishara. Sawa? Yesu anasema amekuja na ishara kutoka kwa Mola Mlezi. Hizo ishara zinatoka kwa Mola Mlezi, ya kwamba na kuundieni kwa udongo kama sura ya ndege. Hapa ndo kwenye shida. Hapo ndo wanasema kafanya nini?
Kaumba.
Wakati Mungu alimpa miujiza Yesu ili aaminike na watu wake, lakini anaunda kwa udongo kama sura ya neno kama, unalifahamu?
Ya ndege.
Sio lenyewe, sio ndege, kama mfano wa sura ya nini?
Ndio. Mfano
Ya ndege.
ya ndege.
Kisha anampulizia anakuwa nani?
Ndege.
Lakini baada yake akimpulizia anakuwa ndege. Hapa hawamalizii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Idhini ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bora ishia hapa hapa kati.
Panakatwa hapo. Kwa hiyo alipewa miujiza kweli, hatukatai ya kupuliza yule ndege akawa ndege, Mungu alimpa, lakini hapa kwa idhini ya alimalizi.
Hatukatai. Mwenyezi Mungu iko wapi?
Iko wapi? Alimaliziwi sasa.
Kule tunaona kwamba kwa huyu mtu mwenye kutoa hukumu anatoa kutoka wapi?
Kutoka tumeona kule kwenye Biblia hukumu yake anaitoa kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa kati inakatwa na huku nayo haimaliziwi.
Na huku inakatwa hapa, haimaliziwi chini, na huku haimaliziwi, na kuumbieni ndege hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu haimaliziwi,
Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
haimaliziwi. Na ndio maana sasa bwana, hii dini bwana, hii Uislamu bwana mtamu sana. Wallahi nakwambia mwanangu, Muislamu mtamu sana.
Ndio.
Yaani Uislamu ukijua unapata raha. Ngoja anasema sasa, je, Yesu anaumba? Yesu mwenyewe kaumbwa. Ngoja nikusomea Isaya 44:24 alafu umtazame Yesu mwenyewe ana uwezo wa kuumba.
Allah.
Ukisoma Isaya 44 mstari wa 24. Biblia bwana, ukijua na ukiamua kuisoma, unaisoma yani mpaka unasikia raha katika nafsi yako. Ila sasa hawa watu wanapenda sana kuongeza ongeza vitu na kupungua.
Ya vitu.
Yaani watu wanafanya hii midahalo hawafanyi kwa ajili ya kueleza watu, wanafanya kwa sababu ya chuki. Na mimi ndio kitu ninachokikataa. Mimi sifanyi mjadala kwa sababu ya chuki. Mimi ana chuki.
Hata huyu pia anaonekana ni katika moja
Andiko linasema Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni.
tumboni. Bwana
Mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni.
ni
Kwa hiyo sifa ya Mungu ni kuumba kiumbe kilichopo wapi?
Tumboni.
Tumboni. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sifa ya Mungu ni kuumba kiumbe kilichokuwepo wapi?
Tumboni.
Yesu alikaa tumboni hajakaa?
Alikaa.
Kwa hiyo kaumbwa na nani?
Allahu Akbar. Kaumbwa na Allah.
Mwezi 1:26 Luka. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti kwa mwanamwali Bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja naye. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni akisema, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu.
Kazaliwa
Kakaa tumboni
kwa Mama Mariam.
na Biblia inasema Mungu mkombozi wako anaumba kilichopo wapi?
Tumboni.
Na Yesu kakaa wapi?
Tumboni.
Unasemaje Mungu kaumba nini Yesu?
Kaumba ndege.
Ndege kwa idhini ya Maliza haya sasa.
Mwenyezi Mungu. Sasa tumalizie ili tuelewe.
Tuelewe, unaanza kupotosha potosha, ya nini bwana? Unajua si Uislamu umejikamilisha. Wallahi hakuna hoja yoyote Mkristo atakayotoa katika Qur'ani Uislamu kawa hakuna majawabu, hakuna hoja hiyo yoyote ile. Wewe ukiona kuna mtu jana nimekutana naye, nipo sehemu moja, nipo Kongowe. Nilikuwa nimesimama sehemu Kongowe, kuna jamaa fulani akaniona. We kama Sheikh Shafi? Nikamwambia ndio. Akanionyesha hii clip. Bwana, umemwona huyu mtu bwana anatuchanganya kweli maofisini. Nikamwambia basi kesho kabla ya saa 7 atapata jawabu lake. Nikisha swali Jumaa tu atapata jawabu lake. Rafiki yangu mmoja naye anaitwa Muslim, naye akanipigia simu. Kaka, umeiona? Nikamwambia jambo jepesi, kabla saa 8 saa 9 utapata majawabu kikitu.
Sawa sawa.
Nadhani umenielewa. Kuna hoja nyingine?
Kuna mtu pia wakati tunakuja aliniuliza hivi, unaenda wapi? Nikamwambia kwa Ustadh Shafi ili niweze kuzungumza naye. Akaniambia huyu Ustadh Shafi hakutakiwa kumjibu au hatakiwi kumjibu kwa aya wala hadithi. Aliniambia tu ni mfumo tu wa akili ya kumjibu. Kwa sababu kutokana na mazungumzo yake ukimsikiliza kwa makini unaona kabisa ni sehemu ambazo ameweza kujikanyaga.
Ni akili.
Katika mojawapo swali ambalo nilitaka nikuulize, nini maana ya neno? Kwa sababu neno analing'ang'ania kwamba neno ni Yesu.
Katika Injili ya Bwana Yesu mwenyewe, katika Yohana sura ile ya kwanza aya ya kwanza, aya ya 3 na aya ya 14. Aya ya kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 3 anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na mstari wa 14 anasema huyo neno akaja kwetu, akavaa mwili, tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu ni neno ambaye alikuwepo tangia mwanzoni, tangia ulimwengu haujaumbwa, tangia chochote hakijaumbwa, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na kumbe ndiye ambaye alikuja duniani kupitia tumbo la Mariam, akazaliwa kama mwanadamu, tukamuona, tukamfahamu, na akaishi maisha matakatifu, na Mungu akafunuliwa.
Anasema neno ni Yesu. Na niliona alitoa Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapa kuna darasa kubwa sana ndani yake. Yaani unatakiwa utulize akili ili uweze kuelewa nini kinachozungumzwa.
Kinachozungumzwa.
Cha kwanza, nini maana ya neno? Umeelewa? Tukizungumza neno tunazungumza nini? Ukisikia neno ni tamko. Kwa mtangazaji, natoa darasa kubwa. Ukisikia neno ni tamko. Je, linaweza kupatikana tamko bila mtamkaji? Nataka nikufungue akili kwanza. Unaweza ukapata tamko bila mtamkaji?
Bila mtamkaji.
Wewe unaonaje, inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa na neno, asili ya maneno sasa. Hapo mwanzo alikuwepo mtamkaji, alipotamka ndo likapatikana nini?
Neno.
Huwezi kupata neno bila kutokuwepo mtamkaji. Umepita mfano msituni, ukasikia unaitwa Shafi, Wewe utadaika na ile sauti? Unadaika na nini?
Na aliyekuita
Nani sasa umuoni?
na humuoni sauti.
Pale wewe unasikia sauti tu imetoka. Lakini ya nani sasa? Kwa hiyo ile sauti ndio tunasema neno lile.
Neno
Lakini halipatikani neno, sharti yapatikane mtamkaji.
mtamkaji.
Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa na neno, lakini awali kabisa sharti yapatikane mtamkaji ndio litoke nini?
Neno.
Ndio Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Umeelewa? Kwa hiyo kabla ya yote Mungu kwanza aliumba mbingu na nchi.
Nchi.
Sasa ile mbingu na nchi aliumba kutumia nini? 33:6 Zaburi. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Akili imefunguka kidogo.
Nakuelewa vizuri?
Asante sana.
Yaani hapa nazidi kukuelewa na nazidi kusoma zaidi.
Ndio nataka ni tusome kwa pamoja.
Ndio.
Neno halipatikani, sharti apatikane mtamkaji. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Hili neno la nani? Tukisema neno hili kaliumba nani? Neno hili limetoka wapi? Kwa sababu hakuna neno isipokuwa ni tamko, na tamko lazima litamkwe. Kwa hiyo mwanzo wa hapa kulikuwapo neno, sio mwanzo. Mwanzo wake Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu alipoumba mbingu kwa nchi alitumia nini kuumba? Unaelewa? Mungu alitumia neno. Ndio 33:6 Zaburi, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Allahu Akbar. Qur'ani.
Umeona utamu? Yaani haya Biblia ingekuwa kwenye Qur'ani ungepata raha. Kuna vitu vimeondolewa katika Yohana 1:1 ambavyo vinatakiwa uvijue katika akili yako. Kwa hiyo neno Mungu akatamka ndio akaumba mbingu, lile ndiyo neno. Mungu katika Mwanzo 1 akasema iwe nuru, ikawa kwa kutumia neno lile kuwa nuru.
No.
Lile tunasema nini? Neno la uumbaji. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yesu, hata yeye Yesu aliumbwa kwa neno. Ukisoma 3:59, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu kama mfano wa Adam. Mungu aliwaumba kwa udongo kisha akasema kuwa, akawa.
Akawa.
Umeona? Kwa hiyo Isa ambaye Yesu kaumbwa kwa neno, Adam naye kaumbwa kwa nini? Kwa neno.
Kwa neno.
Hata mimi na wewe tumeumbwa kwa nini?
Kwa neno.
Ukisoma Yakobo 1:19, kwa neno lake kweli alituzaa sisi kwa neno la kweli. Mungu alituumba sisi kwa neno la kweli.
La.
Kwa hiyo mimi neno, wewe neno, Yesu neno, kila kilichoumbwa hapa kimeumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Mungu aliposema kuwa, basi ukafanyaje?
Yuka.
Ukawa.
Sawa sawa.
Sasa neno likavaa mwili, si ndo sisi? Lile neno lenyewe la uumbaji lile sasa ndo limekuja limetutengeneza sisi, kwamba kuwa Shafi ukawa, kuwa Adamu ukawa, utakujaje duniani? Mungu akao mwili wako anauvisha mwili sasa. Sijui umenielewa? Na Yesu naye akavaa nini? Akavaa mwili kama sisi, na sisi tukavaa mwili. Sasa unaposema Yesu anakuwa Mungu kwa sababu yeye neno la Mungu, hata mimi na wewe ni neno la Mungu, lile neno la uumbaji ndio limetuumba sisi.
Neno la Mungu. La Mungu. Sawa sawa.
Sijui unaelewa? Sasa hizi ndio maana kwamba hizi akili fupi ambazo hazina maana hata kidogo kuzijadili.
Nakuelewa vizuri.
Ndio maana namfundisha neno maana yake nini.
Maana yake nini?
Ukisoma Isaya 5:11, Mungu akaumba neno akalituma. Ndio lile linakuja kufanyika mwili, ndio sisi wanadamu wote sisi tumeumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu sote.
Kwa neno.
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kuwa ukawa.
Fayakun.
Hili ndio neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu sio neno, Yesu sio peke yake neno la Mungu. Hata sisi sote tumeumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu hata yeye anayesema kaumbwa kwa neno la Mungu.
Hata yeye pia.
Kwa hiyo usimpachike uungu Yesu kwa sababu yeye neno. Oh, Yesu alikuwepo huko kabla chochote. Hata mimi na wewe tulikuwepo kwa mujibu wa 91 Zaburi. Bwana ndio umekuwa makao yetu huko, tulikuwepo kabla kijaumbwa kitu kipo. 8:22 Methali, Sulemani alikuwepo, ina maana ndiyo Mungu? Hawezi kuwa Mungu.
Hawezi kuwa Mungu.
Lakini kuwepo sote tu. Na hii hoja ya Mungu mimi nataka niifunge. Hii kumpa uungu Yesu. Nataka niifunge sana kwamba watu wasirudie tena kutamka kwamba Yesu ni Mungu.
Kwa mujibu wa 20:17 Yohana, Yesu anamwambia Mariam, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu mimi nanyi ni Mungu wenu,
Yesu Mungu wenu. Sasa unaweza kusema Yesu Mungu?
ikiwa yeye pia amekiri hiyo.
20:17 Yohana akasema, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, na kwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Baba yenu.
Unasemaje huyu Mungu?
Sawa sawa. Unamsemiaje?
Unamsemiaje kwamba Yesu ni Mungu kwa kipengele kipi cha kutangaza Yesu Mungu?
Hili pia wanalificha au lipoje hili nao?
Hawalijui. Unajua kuna kitu mapokeo wanafundishwa hapo, lazima uwe na Roho Mtakatifu ndio usome hivi. Kuna watu wanawaficha Wakristo wasifahamu maandiko katika Biblia, alafu wao ndo wanawafanya wanawatafsiria yale maandiko. Lakini kushika Biblia Mkristo kusoma hivi, akili lazima itafanyaje? Itakaa sawa. Mbona hiki ninachoambia haiwezekani? Huyu ananiambia Yesu Mungu. Luka 6:12 akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Yaani Yesu anakesha usiku kucha anamuomba nani?
Mwenyezi Mungu
Lakini mchungaji, padre, askofu anakuambia huyu ndio nani?
ndio Mungu.
Sasa hiyo akili gani? Kwenye Uislamu tutakutia makofi.
Mimi Mungu kaniotesha kwamba hivi na hivi.
Tutakutia makofi sisi. Yaani wewe andiko lipo wazi linasema Yesu sio Mungu, wewe unang'ang'ania Mungu. Yohana 8:40 anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu.
Wakati huu ambao Yesu hapo alikuwa anataka kuadhibiwa ndio akazungumza. Sasa hapa Mungu tunampata wapi?
Subhanallah. Ni jambo zito sana. Mimi nadhani atakuwa amelielewa vizuri sana.
Sawa sawa. Sawa. Mpenzi mtazamaji, bado tuko na Ustadh Shafi, bado tunazungumza naye katika hasari hii ambayo wengi wamekuwa na mtafaruku na kutokuelewa nini maana ya haya maneno ambayo ameyazungumza. Wengine wakafika mbali wakasema bana, alichozungumza ni safi kwa sababu ni Muislamu, kavaa kanzu, kavaa kofia mzuri. Wengi wakakiri kwamba shekhe yuko sahihi, lakini utaratibu na usahihi wa majibu basi ni hayo ambayo unayapata muda huu. Ukweli ni huu ambao unafunguka sasa hivi. Kama akili yako ilishika kile ambacho kimezungumzwa, basi nikwambie tu, rudia klipu hii uweze kuelewa zaidi, na utaelewa kwamba Uislamu ndani yake una raha. Uislamu ndani yake kuna kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika furaha. Shekhe pia katika maneno yake alizungumza, na hili pia linatuweka katika njia ya kutokuelewa kwamba anasema Yesu atakuja siku ya Kiyama. Pale awali ulizungumza kwamba Yesu atakuja na atafanya hivi, atafanya hivi. Labda sasa kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi anasema tu Yesu atakuja kwenye Biblia. Kwenye Biblia inasemaje?
Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye atakuja kuhukumu ulimwengu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama haihusiani na mwanadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kabla sijasoma
Yesu atakuja, lakini hatakuja siku ya Kiyama. Yesu atakuja kuwa dalili ya Kiyama.
Dalili ya Kiyama.
Ya Kiyama, sio kwamba kwenye Kiyama Yesu ndo aje. Yesu atakuja kuwa dalili ya Kiyama.
Ya Kiyama.
Na atakuja kweli kufanya hivyo vitu.
Sawa sawa.
Lakini nataka nizungumze kidogo hukumu. Siku ya Kiyama Mungu ndo atatoa hukumu. Manake atawaambia watu, nyinyi mtakwenda motoni, nyinyi mtakwenda wapi? Peponi. Lakini Yesu alikataa. Kuna mtu alimwambia, Bwana, naomba wanangu hawa, mmoja akae kulia na kushoto katika ufalme wako. Yesu akasema, wewe hujui unachokiomba, kwa maana mimi sina uwezo wa kuwapa isipokuwa babangu. Yaani sina uwezo wa kuwaingiza peponi isipokuwa baba ndo anaweza. Lakini Yesu mwenyewe kiyama hajui.
Ni lini kitatokea?
Hajui kiyama. Ukisoma Mathayo 24:36, hakuna ajuaye yoyote Yesu anasema habari ya kiyama isipokuwa Mungu peke yake.
Hivi wenyewe wanaamini kwamba kiyama kipo?
Biblia lazima waamini kiyama kipo, kwa sababu maandiko mengi sana yanazungumzia kiyama. Kiyama maana yake ndio siku ya kisimamo, ndio siku ambayo wanadamu tutaenda kulipwa. Kwa hiyo Biblia inatambua kiyama bila wasiwasi wowote. Inatambua, wala haina shida, inatambua kiyama. Kwa hiyo kiyama kipo kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, na wote tunakubaliana dunia itafika mwisho hii, wala haina shida yote. Biblia inakubali, Qur'ani inakubali. Na Wakristo nao wanakubali kwamba kiyama kipo, na sisi tunakubali. Ila yale mambo ya peponi Wakristo wanakataa, wanasema huko hakuna kula wala kunywa.
Lakini sisi tunasema kuna kula na kunywa, na Biblia inakubali peponi tutakula na kunywa. Wala haina shida hiyo.
Sawa sawa. Kuna swala lingine ambalo lilitafsiri ile Kiarabu ambacho amekizungumza kwamba kuna bilkalmatillah, ama sisi huku tunasema kalimatullah.
Na katika Qur'ani pia tunaona ya kwamba inakubali ya kwamba Yesu ama Isa bin Mariam jina lake ni neno. Katika sura ile ya 3 aya ya 45, neno ambalo limetumika pale bikalmatini ni neno la Kiarabu ambalo lina mzizi wa neno kaf lam mim ambalo limetajwa mara 75 katika Qur'ani, na hapa lina nadi ya kwamba Yesu al-Masihi ni neno ama kalmatullah, kalamu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani nayo inakubali ya kwamba Yesu ni neno kama
Sasa huyu ana matatizo makubwa sana. Ni kweli anasema kwamba Yesu ni neno, lakini hapa kajichanganya, kajijibu mwenyewe bahati nzuri. Katika 3:45, idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu. Umeelewa? Mungu anakupa bishara ya mwana kwa neno litokalo kwake. Kwa nini amalizi?
Kalipeleka wapi?
Kalipeleka wapi?
Tutie hapo.
Hii biashara ya mwana, hii bishara kuwa atapata mtoto, lakini kwa neno linalotoka kwa hiyo lile neno linatoka kwa nani?
Kwa Allah.
Kwa Allah. Ndio lile neno la uumbaji, ndio lile kule, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Ndio ile kule innama amruhu. Sawa sawa.
Sasa hapa kati ya kitabu chake kalamu ya Mwenyezi Mungu.
Kalamu ya Mungu.
Unajua mambo mengine mpaka najisikia shida hata kuongea naye, namuona kama ni mtu mpumbavu. Sema kwa sababu Waislamu nao wapo wasiojielewa, ndio tunaamua tunapita pita kwa ajili ya kufagia, lakini ni mtu ambaye hajui anachokisema kusema kweli.
Ndio. Sawa sawa.
Qur'ani anasoma ndivyo sivyo, hajui. Mimi niseme huyu Waislamu wasimsikize, hajui anachokisema. Yaani ananukuu tu ta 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 anachoma, hajui chochote, wala sikupe shida.
Kalamu ya Mungu.
Qur'ani kalamu ya Mungu. Sasa kalamu ya Mungu yeye anaijua.
Na mpenzi mtazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, Swairatwa Online TV, nikwambie endelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare katika media yako bora kabisa. Mengi Ustadh Shafi amezungumza, hasa kukuweka sawa wewe ambaye unaitazama muda huu kuhusiana na shekhe huyu ambaye mimi naweza nikamuita tu ni muhuni tu, hatuwezi kumuita shekhe.
Muhuni tu.
Ni muhuni tu ambaye amezungumza kuhusiana na masuala mazima ya uumbaji, lakini pia kumuita Yesu ni Mungu, lakini pia kama aya ulivyoisikia jinsi ambavyo anavyoitafsiri ni tofauti kabisa na vile ambavyo dini yetu ya Kiislamu ilivyo. Nikwambie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Baada sasa ya tukio hili tutakuja kuzungumza tena na maalimu hapo. Usishangae katika vipindi ambavyo vinakuja basi tukawa katika njia nyingine ili kuweza kukuelimisha. Nikwambie tu elimu sasa hivi iko nyingi, kila mtu anaweza akatokea na akawa shehe, akavaa kanzu akaja kukufundisha, lakini je, anachotufundisha cha ukweli? Wito wako mwalimu.
Napenda sana Waislamu sasa hivi washikamane katika kuziangalia hizo online zetu, na vizuri wakasubscribe ili wakazidi kupata vitu vizuri, maana sasa hivi mitandaoni kumekuwa na shida.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa wachague channel za kutazama ili kuwaweka roho zao safi, na tunawakaribisha kile ambacho wanachokiona kwao kina mashaka, basi wasikitilie mashaka, wakilete kwetu sisi mashehe kupitia hizi online zetu hizi, wakilete wafanyeje.
Sawa.
Lakini naomba Waislamu nao wasupport hizi online kwa hali na mali, wakiwa na vifaa walete hizi zifanye kazi ya Mungu. Leo unakutana na Waislamu wanalalamika mitandao, hiyo wa Kristo mitandaoni wamekamata, na naona ni mpango maalum kabisa hawa watu washike mitandaoni.
Mpango maalum.
Na kweli kila ukifungua utamkristo, kila ukifungua Mkristo anasema hiki, anasema hiki, anasema hiki, na sisi tunalazimika sasa kuwafundisha Waislamu kwamba huyu anadanganya, huyu anadanganya, huyu anadanganya. Kwa hiyo niwaombe tushikamane na wasubscribe channel zetu hizi ili waendelee kupata vitu vizuri kabisa.
Sawa sawa, hivyo ndivyo ambavyo Ustadh Shafi anamalizia kwa kuwaomba Waislamu kuweza wale wadau wenye kheri na baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi waweze kufanya jitihada kuwashika mikono hawa ndugu zetu wenye media hizi ambazo wanafanya kwa ajili ya Allah. Kuna mashehe ambao wanasimama misikitini kuhutubia, lakini pia kuna mashehe wahadhiri wanasimama sehemu kuhutubia. Basi na hawa pia ambao mashehe zetu tuliokuwa nao katika mitandao pia tunahitaji tushikamane nao katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟